Marekani ilishindwa vipi katika vita dhidi ya Iran? Siku 106 baada ya kuanza hujuma za kijeshi za Marekani na Wazayuni dhidi ya Iran, hatimaye Teheran na Washington zimefikia mwafaka katika mfumo wa makubaliano ya kuhitimisha rasmi vita hivyo. Zaidi ya yote yaliyomo katika makubaliano hayo na matokeo yake yanatoa changamoto kwa simulizi kuu ya washindi na walishindwa katika mgogoro huu ambao haujawahi kutokea huko nyuma. Vita vilivyoanza asubuhi ya tarehe 28 Februari 2026 kwa msingi wa malengo yaliyotangazwa rasmi na ya siri ya Marekani na utawala wa Kizayuni halikuwa jambo dogo, bali ni mradi mkubwa uliokusudiwa kubadilisha mfumo na utawala nchini Iran. Mashambulizi makali ya kushtukiza na ya moja kwa moja kwenye makazi ya kiongozi mkuu wa mapinduzi yaliyopelekea kuuawa kwake shahidi, mauaji ya makamanda wakuu wa kijeshi, kulengwa vyombo vya sheria, usalama na vituo vya kijeshi, uharibifu na miundombinu ya viwanda na huduma za mijini, pamoja na jaribio la kuibua mshtuko wa kisaikolojia katika jamii ya Iran. Yote hayo yanaweza kuchambuliwa ndani ya mfumo mkakati ambao unatajwa katika fasihi ya usalama ya Marekani kama pigo la kupoozesha. Mkakati ambao lengo lake kuu lilikuwa ni kuupindua utawala wa Jamhuri ya Kiislamu au kwa uchache kuilazimisha Teherani salimu amri na kukubali masharti ya Washington. Lakini kile kilichotokea baadaye ilikuwa tofauti kabisa na mahesabu ya awali ya wapangaji vita. Majibu ya Iran hayakuwa ya kujitetea tu kwa kulenga vituo 18 vya Marekani katika nchi 8 za eneo. Teherani ilipanua wigo wa vita nje ya mipaka yake ya kitaifa na hivyo kuitwisha Washington gharama za moja kwa moja za uwepo wake wa kijeshi Asia Magharibi. Muhimu zaidi ni kwamba udhibiti na kufungwa lango bahari la Hormuz, njia kuu ya usafiri wa nishati, kuliyatumbukiza masoko ya kimataifa katika hali ya wasiwasi na ukosefu wa utulivu, hali ambayo tayari wachambuzi wengi wa nchi za Magharibi walikuwa tayari wameonya kuhusiana nayo. Miaka kadhaa iliyopita, taasisi za utafiti kama vile Rand, Brookings na kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa zilisisitiza kwenye ripoti zao kwamba vita vyovyote vikubwa dhidi ya Iran vinaweza kusababisha usumbufu katika usafirishaji wa nishati, kupanda kwa bei ya mafuta, matatizo katika mzunguko wa usambazaji bidhaa kimataifa na kuibua mzozo wa kikanda. Sasa maonyo hayo yamethibitika kuwa ya kweli. Kwa mtazamo huu, matokeo muhimu zaidi ya vita vya hivi karibuni yanapaswa kuthaminiwa kama ufichuzi wa makosa mawili makubwa yaliyofanywa na Marekani kuhusu Iran. La kwanza ni dhana kwamba jibu la Teherani kwa uchokozi wa maadui lingekuwa dogo na dhaifu. Kosa la pili ni kudhani kwamba muundo wa kisiasa na kiusalama wa Iran ungesambaratika kutokana na mashinikizo ya mapigo mazito ya awali au ungesalimu amri ili kuepusha gharama zaidi. Lakini sio tu hilo alikutokea, bali Jamhuri ya Kiislamu iliweza kudumisha mshikamano na umoja wake wa kitaifa na kuweza kukarabati haraka muundo wake wa kamandi, huku ikisimamia vilivyo masuala ya nyanja na diplomasia. Makubaliano ya kumaliza vita yamefikiwa katika hali ambayo malengo ya awali ya Marekani yalikuwa hayajafikiwa, utawala uliopo hujabadilika, makombora na silaha nyingine muhimu za Iran zingalipo, ushawishi wake kieneo haujaharibiwa, na Jamhuri ya Kiislamu haikukubali masharti ambayo Washington ilikuwa imeiwekea mwanzoni mwa vita. Kinyume chake, Marekani imelazimika kukubali na kutia saini mapatano ambayo yanatambua uwepo wa kudumu kwa Jamhuri ya Kiislamu kama ukweli usiopingika. Radiamali ya jamii ya kimataifa pia ni muhimu. Takriban wahusika wakuu wote wa kimataifa, kuanzia nchi za kikanda hadi mataifa yenye nguvu ya Asia na serikali za Ulaya, wamekaribisha mapatano haya ya kumaliza vita, ukiachilia mbali utawala wa Israeli, mchochezi mkuu wa vita ambaye tangu mwanzo wa mgogoro alikuwa amewekeza pakubwa kisiasa na kiusalama kwenye kuendeleza makabiliano na kuzidisha mashinikizo dhidi ya Iran. Makaribisho haya ya kumalizika vita yamebeba ujumbe wa wazi. Bila kujali tofauti za kisiasa na Teheran, walimwengu wanaona kuwa uthabiti katika eneo hili ambalo ni moja ya kanda za kistratejia zaidi duniani hauwezekani bila ushirikiano na nafasi ya Iran. Kwa maneno mengine ni kuwa vita vilivyolazimishwa na Marekani na Israeli dhidi ya Iran si tu kwamba vikuiondoa Iran katika mlingano wa kieneo, bali pia vimeonyesha kwa mara nyingine tena kwamba hakuna utaratibu wa usalama endelevu kwenye eneo la Asia Magharibi unaoweza kufikirika bila kuzingatia uzito wa kijiografia wa Jamhuri ya Kiislamu. Ushindi katika vita haupimwi tu kwa idadi ya majeruhi au kiwango cha uharibifu wa miundombinu. Katika fasihi ya taaluma ya kimkakati, mshindi wa kweli ni upande unaoweza kufikia malengo yake ya kisiasa na kuzuia upande mwingine kufikia malengo yake. Iwapo tutalichukulia kigezo hiki kama msingi, swali muhimu hapa ni je, ni kwa kiwango gani Marekani na utawala wa Kizayuni ziliweza kufikia malengo yao yaliyotangazwa hadharani na yaliyofichika? Je, ziliweza kupindua mfumo wa kisiasa wa Iran? Je, zilifanikiwa kuilazimisha Teherani salimu amri? Je, ziliweza kuvuruga ushawishi wa kieneo na uzuiaji hujuma wa Jamhuri ya Kiislamu? Jibu la maswali haya yote ni hasi. Kwa uchache, kwa kutilia maanani ukweli uliopo hii leo, baada ya kupitia moja vipindi vigumu zaidi kwenye historia yake ya sasa, Iran haiko tena kwenye nafasi ya nchi iliyosalimu amri, bali ipo kwenye nafasi ya mhusika mkuu ambaye kwa kulinda muundo wake wa kisiasa na uwezo wake wa kistratejia ameweza kuilazimisha Marekani kuhitimisha vita kwa masharti ya Iran. Kukubalika kusiko na kifani kimataifa kwa mapatano ya kuhitimisha vita sio kukaribisha tu mwisho mzozo uliopo, bali pia ni kukiri kwa njia isiyo moja kwa moja ukweli kwamba licha ya mashinikizo na gharama zote, lakini Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasalia kwa miongoni mwa wachezaji wakuu wa kijiopolitiki katika mojawapo ya maeneo nyeti zaidi duniani. Historia imesajili mapatano haya kama hati ya kushindwa mahesabu ya nguvu ambayo ilidhani kwamba ingeweza kuifuta Iran katika mlinganyo wa kieneo, lakini hatimaye ikalazimika kukiri ukweli wa uwepo wake kupitia makubaliano rasmi. Vilevile, Rais Masoud Pezeshkian wa Iran amesema hasira ya Israeli kuhusu hati ya maelewano ya makubaliano kati ya Iran na Marekani inaashiria wazi mafanikio na ushindi wa taifa la Iran. Rais Pezeshkian ametoa kauli hiyo kwenye hotuba yake kwenye mkutano wa kitaifa Jumatatu, siku moja baada ya Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran kutangaza kwamba limekamilisha hati ya maelewano ya mkataba wa kukomesha vita kati ya Teheran na Washington. Makubaliano hayo yanatarajiwa kusimamisha vita mara moja na daima katika pande zote ikiwemo Lebanon na kukomesha mzingiro wa majini wa Marekani dhidi ya Iran. Hati hiyo itasainiwa rasmi mjini Geneva, Uswizi tarehe 19 Juni. Na nukuu, wasiwasi na hasira utawala wa Kizayuni kuhusu mchakato huu ni ishara wazi ya mafanikio na ushindi wa taifa la Iran. Kwa neema ya Mungu njia hii itaendelea kwa nguvu, amesema Rais Masoud Pezeshkian. Amesifu juhudi kubwa zilizofanywa na wanachama wa timu ya mazungumzo ya Iran, akiwemo kinara wake Mohamed Bagher Ghalibaf na waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi, na akasema mafanikio hayo ya kidiplomasia ni kielelezo cha mafanikio makubwa kwa Jamhuri ya Kiislamu. Amesema mafanikio ya kidiplomasia yametokana na mshikamano wa kupigiwa mfano, uwiano wa uratibu miongoni mwa nguzo tatu kuu za utawala na vikosi vya jeshi la Iran. Pezeshkian ameongeza kuwa utekelezaji kamili wa makubaliano hayo na uzingatiaji wa upande wa pili Marekani wa majukumu yake unaweza kufungua njia ya kutatua matatizo mengi ya kikanda na kutengeneza mazingira mapya katika uwanja wa kimataifa. Hatua zote zinachukuliwa ndani ya mfumo wa maslahi ya kitaifa na kwa kuzingatia mistari miekundu ya utawala wa Kiislamu, amesisitiza Rais Pezeshkian. Rais amesema miongozo na uungaji mkono wa kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Mojtaba Khamenei imekuwa na nafasi kubwa katika kufikia mafanikio haya ya kidiplomasia. Kadiri tunavyosimama pamoja, hakuna nguvu yoyote ambayo itaweza kudhuru au kulemaza nchi hii, Pezeshkian amesema. Vilevile, mkuu wa halmashauri ya kuainisha maslahi ya mfumo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesifu istikama na ushujaa wa taifa kubwa la Iran mbele ya kiburi kibaya cha Marekani na utawala wa Israeli. Anasema damu safi ya mashahidi fahari wa vita vya kikatili, hasa damu safi ya kiongozi wetu mpendwa na mtukufu wa Shahidi Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, ilikuwa pumzi tukufu ambayo hatimaye imeibua harakati na mwamko wa taifa zima, ameandika Ayatollah Amol Larijani katika akaunti yake ya X baada ya kufikiwa makubaliano kati ya Tehran na Washington. Ameongeza kuwa uzoefu huu kwa mara nyingine tena umedhihirisha ukweli kwamba ngome ya Iran Kiislamu inahifadhiwa tu kutokana na ushiriki wa wananchi, mapambano ya vikosi vya ulinzi na juhudi za mamlaka za mfumo wa Kiislamu. Mkuu wa jeshi la Iran anasema adui yeyote atakayefanya makosa atakabiliwa na ghadhabu kubwa. Kamanda mkuu wa jeshi la Iran amesema adui alishindwa kufikia malengo yake yoyote kupitia vita viwili, akionya kwamba makosa yoyote ya kimahesabu yatakabiliwa na hasira kali ya jeshi la Iran. Meja Jenerali Amir Hatami ametoa matamshi hayo Jumanne mjini Tehran, siku moja baada ya Iran na Marekani kutangaza kuwa zimekamilisha makubaliano ya awali ya kukomesha vita vilivyoanza mwishoni mwa Februari. Namnukuu, adui alisema kwenye malengo yake ya kimkakati kwamba alitaka kuilazimisha Iran ijisalimishe, alitaka kuiangamiza Jamhuri ya Kiislamu, na bila aibu alizungumzia kubadilisha ramani ya Iran. Hatami amesema na kuongeza, hii leo hakuna hata mmoja malengo haya ambalo limetimizwa. Marekani na Israeli zilianzisha vita vya uchokozi dhidi ya Iran mnamo Februari 28 na kumuua kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Sayyid Ali Khamenei Na kushambulia vituo vya nyuklia, taasisi za kiraia kama shule, hospitali na misikiti, Iran ilijibu kwa mawimbi yasiyopungua 100 mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa jina la Operesheni Ahadi ya Kweli ya 4. Jenerali Hatami amezungumzia uchokozi wa hapo awali akisema kwamba wakati wa vita vya siku 12 mnamo Juni 2025 na uchokozi wa hivi karibuni wa Marekani na Israeli, adui aliomba mwenyewe kusitisha mapigano. Taifa la Iran si tu kwamba halikukubali kujisalimisha, lakini pia limeona katika kesi ya Lebanon kwamba Iran imelazimisha irada na matakwa yake kwa adui, amesema Meja Jenerali Amiri Hatami. Kamanda wa jeshi la Iran pia amepuuzilia mbali madai ya adui kwamba ameibuka na ushindi wa kijeshi, akiashiria ulinzi wenye nguvu wa jeshi la wanamaji la Iran katika umbali wa kilomita 600 za bahari ya Oman. Ameeleza kuwa meli za kivita za adui zilizoingia kwenye maji ya Iran zilishambuliwa na vikosi vya majini vya jeshi na walinzi wa mapinduzi na vitengo vya anga. Vilevile Hezbollah imesema kwenye taarifa yake siku ya Jumatatu kwamba wapiganaji wake wakitumia maroketi na ndege zisizo na rubani wamezuia kitengo vya Israeli vilivyokuwa na vifaru viwili vya Merkava wakisonga mbele karibu na mji wa Kfar Tebnit karibu na mji wa kusini wa Nabatieh. Katika taarifa iliyofuata baadaye, Hezbollah ilisema kuwa jeshi la adui limepanga upya askari wake karibu na eneo la kivuko kwa kupeleka wanajeshi na vifaru vitano vya Merkava na magari 8. Lakini hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amesema kuwa Marekani ina jukumu la kuhakikisha utekelezwaji wa hati ya maelewano ya makubaliano itakayosainiwa na Teheran na Washington, ikijumuisha kusitishwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya Lebanon, kitu ambacho Israeli anaonekana kutilia maanani hasa juu ya swala hilo. Nini hasa ambacho kitaendelea? Tutaendelea kukujuza hatua kwa hatua. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita. Mimi ni The Rich Voice.